Viewers, good morning, good evening, good afternoon. Welcome, this is Kadala TV. Leo tupo hapa kuelezea zaidi kuhusu vyombo vya chakula na vyombo vya maji. Cha kwanza, vyombo vyako vya chakula kama chakula, ukiachana na vyombo vya maji, vinatakiwa viwe visafi. Visafi kwa maana kwamba unatakiwa utoe vinyesi. Actually unatakiwa tu uoshe kabisa, kwa sababu vinyesi, hawa kuku wanapokula wana mtindo kwamba anakunywa kwenye vyombo vya chakula. Sasa ili kuepuka magonjwa mbalimbali, tunatakiwa tuoshe vyombo vyetu vya chakula vikauke, ndio tuwekee chakula. Lakini pia ukiachana na kuosha tu vyombo vya chakula, vyombo vya maji pia unatakiwa uoshe na sabuni pia, sio unasuuza tu, hapana. Unatakiwa unaosha ili napo kuepuka magonjwa, kwa sababu vyombo vikiwa vichafu alafu ukiwekea kuku chakula unakuwa usaidii, unakuwa unaongeza magonjwa. Lakini pia kama unawekea kuku wako maji ya dawa au maji ya kawaida, ni vizuri sana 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 maji yako yakawa masafi. Maji yakawa masafi, kwa sababu maji kama yakiwa yana tope, yana mchanga, yana viparticles vya uchafu, halafu ukawekea dawa, inakuwa haifanyi kazi yoyote, kwa sababu dawa inakuwa inafyonzwa nguvu na uchafu. Kwa hiyo ili kuku wako wawe vizuri, unahakikisha maji yako yanatoka masafi kabisa. Yaani hata umwage mara ngapi maji yakisha ni meupe kabisa, hamna particles, ni mazuri kwa ajili ya kuku kunywa. Na leo sisi tumewekea maji na chakula asubuhi hii, lakini pia kwenye maji hayo tumewekea dawa ambayo ni vitamin inayoitwa Amitoto, tumewekea na DCP. DCP hii inasaidia kuepusha kuku kudonoana, maana kuna ile mtindo ambao kuku wanadonoana, wanatoana vidonda. Kwa hiyo DCP inasaidia kuku wasidonoane, wasitoane vidonda. Kama unavyoona kuna wengine hapo wanakunywa maji, maji haya yana DCP, yana vitamin ambayo ni ya mitoto. Kwa hiyo ili kuwa na kuku wenye afya nzuri, kuku wenye afya bora, uzingatie usafi wa vyombo vyao. Kwanza usafi wa vyombo vyao, alafu unaangalia pia na usafi wa banda la kuku. Kama unavyoona vyombo vyetu ni visafi kabisa, hata ukiangalia kwa karibu, sio nje sio ndani. Pole. Vyombo vyetu ni visafi. Kwa hiyo please usisahau kusubscribe, kucomment, kushare, kulike our videos. Asanteni sana. Shall.